Wakiloga mchana nao wakiloga usiku. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Nenda kumwambia Mungu unaweza, unaweza. Unajua.
Wa mjini tunaingia. Ujanja ni kusoma neno la Mungu na kuijua misingi bora ya wokovu, kwani msingi bora wa nyumba ndio imara wa nyumba. Sikilizeni.
Usiwe kama yule mjinga
aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, mvua ikanyesha, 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 nyumba yake ikabomoka. Bali uwe mwerevu kama wale wanawali watano waliotunza mafuta ya taa zao. Ujanja ni kusoma neno la Mungu na kuijua misingi bora ya wokovu. Na hayo mafundisho potofu ya kusema panda mbegu ubarikiwe, mara a kanyaga mafuta, mara e sabuni ya upako, chumvi ya upako, nyoka wa upako, chupi za upako. Lo, ujanja ni kusoma neno la Mungu na kuijua misingi bora ya wokovu.
Pewa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila ombaye
naye atafutaye huona,
na atafutaye huona,
naye abishaye atafunguliwa.
Na yule anayebisha atafunguliwa. Baba mwema, tunashukuru kwa neno lako hili ambalo katika mchana wa leo sisi watoto wako tunakwenda kulitafakari. Mbariki kila mmoja wetu kwa upendo wako na nguvu zako za ajabu. Uinuliwe na utukuzwe, upewe sifa tangu sasa hata milele. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linaendelea leo la maombi na tunamalizia wiki ijayo. Wanasema ni dakika za mwisho mwisho sasa hapo. Wale wanaokuaga kwenye mechi au michezo, ni dakika za kumalizia, za kukazana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, alafu bisheni mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupewa, na atafutaye huona, naye anayebisha hufunguliwa mlango. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunakwenda kuyatafakari mchana huu wa leo. Mungu wa mbinguni na nchi akubariki sana. Tunapozungumza neno maombi, ni kati ya zile funguo ambazo kanisa limepewa. Kanisa lina funguo, zipo funguo kama ngapi? Zipo hapo funguo. Nafikiri ziko kama kuelekea saba. Kwa sababu katika kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa ngapi? Wa 18 na 19 kuna neno hapo. Mathayo 16 mstari wa 18.
Biblia inasema, nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Biblia inasema, nami nakuambia, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa Mungu,
na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
na lolote utakalolifunga duniani Litakuwa
Fungwa, limefunguliwa.
limefunguliwa mbinguni. 20.
Ndipo alipowakataza.
Komea tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maneno haya yalikuwa yanamaanisha sentensi mbili. Sentensi ya kwanza alikuwa akiambiwa Petro. Petro maana yake kwamba ni jiwe dogo. Sasa anasema na juu ya ukiri huu ulio ukiri wewe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu uliye hai. Haya maneno yanaonyesha mwamba kwamba ni Yesu Kristo. Sasa jiwe dogo hili linajengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Msingi wako unajengwa kwenye mwamba. Na Biblia inasema ya kwamba tukijengwa kwenye mwamba, msingi wetu unakuwa imara. Hauwezi ukamomonyolewa. Unajua ukijenga msingi wowote, ndio maana wanajaribu kuufanyia utafiti sana uweke vizuri, kwa sababu msingi pia unaweza ukamomonyolewa na maji, unashangaa. Lakini hapa ni juu ya mwamba, yaani jiwe linajengwa juu ya mwamba. Sasa ule msingi unakuwa imara, au nyumba ile inakuwa imara. Sasa nazungumza hivi, nami nitakupa funguo. Funguo. Itakuwa utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na wapi? Na mbinguni. Utakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Hasa mojawapo ya funguo ambazo nazitumia ni maombi. Mojawapo ya ufunguo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako maombi ni ufunguo. Unajua katika funguo huwa zinaachana. Ingawaje sasa hatutumii maombi tu kila eneo eti. Na kuna funguo zingine, wewe ufunguo unaofungulia pale ni wapi? Pale nyumba kwenye mlango wa kuingilia sebuleni, yani uingie ndani ya nyumba. Unaachana ufunguo wa chumbani. Na unaweza kuachana ufunguo wa kwenye kachoo kale au kwenye chumba cha watoto. Kwa hiyo kuna funguo zimepangana hapo. Sasa Biblia inasema mojawapo ya ufunguo ambao tunaanza nao sisi kama watoto wa Mungu ambao tunaendelea kuwa nao sana ni maombi. Maombi ni ufunguo ambao unaweza ukafungua mambo mengi sana katika maisha yako. Ni ufunguo ambao unaweza ukafungua yaliyofungwa. Lakini mstari huu unatuambia pia kwamba na kutamsaidia akamponya, akamwongeza miaka 15 na akamlinda maishani mwake. Petro akalindwa kutoka kule gerezani, akatolewa kwa nguvu ya uwezo wa Mungu, naye akawa salama. Yale yaliyofanyika kwa hao yanaweza yakafanyika kwako leo pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ufunguo. Na mwingine anasemaje? Atafutaye, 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 ngoja niinuke kidogo. Kutafuta. Kutafuta ni kuendelea kwa bidii, ni bidii, ni bidii. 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 Mwambie jirani yako bidii. Na utii. Yaani unakuwa na bidii, halafu unakuwa na utii kwa Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani unabaki kwenye mapenzi ya Mungu, halafu unaendelea kumtafuta Mungu, kumwambia Mungu, kumweleza Mungu. Ni ufunguo mwingine amtafuta Mungu. Unajua wanasema kwamba kuna sijui tukubaliane. Kuna watu wa aina mbili. Eti kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa aina mbili duniani au kwenye maisha haya. Kuna mfanyakazi na kuna mfanyabiashara. Ngoja nitoe mfano. Eti mfanyakazi ukifika mwisho wa mwezi anaomba mshahara wake, si ndio? Sawa? Sawa ndugu zangu? Si anapewa. Ni haki yake kabisa. Lakini sasa kuna mfanyabiashara yeye anatafuta. Na wanasema hivi, anayeomba hupewa kidogo, anayetafuta hupata kingi. Sijui ni kweli? Ni kweli ndugu zangu?
Ndio.
Elisha, Bwana asifiwe. Ni kweli? Ni kweli? Yaani anayeomba anapewa kidogo kila alichoomba.
Ndio. Mm.
Ukienda kuomba bakuli la maharage, unapewa tu bakuli la maharage. Sawa ndugu zangu? Lakini anayetafuta maharage, maana yake kwamba anafanya na kilimo, anafanya na nini, na biashara, na vitu mbalimbali, vinakwenda sawa. Na ndio maana mfanyakazi yeyote huangalia saa, lakini anayetafuta haangalii saa. Kubaliana. Yesu asifiwe. Hata Mwalimu Johnson ukimuuliza atakwambia hivi. Yesu asifiwe sana. Mfanya biashara anayetafuta biashara ikichemka, yuko tayari hata saa 8 za usiku kufika na biashara yake. Lakini mfanyakazi kama anakomea saa 11 au saa 12, ikifika saa 12 anakuambia muda umeisha. Muda umeisha.
Na hata kama mwajiri kwenye shughuli zako unamkuta kabisa amerudisha mlango, muda umeisha, anaondoka. Yesu atusaidie sana. Angalia Biblia inasema si katika maisha yetu tunatakiwa kuendelea kumtafuta Mungu. Anasema katika kile kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21. Ezra 8 mstari wa 21. Ezra 8 mstari wa 21. Tasoma mstari miwili baadaye na sura nyingine, muda wangu sio rafiki. Ezra 8 mstari wa 21 inasemaje? Kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21.
Ndipo nikaamua kufunga
Ndipo nikaamuru kufunga
hapo penye mto Ahava,
hapo kwenye mto wa Ahava
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu,
na kutafuta kwake njia iliyonyooka
alafu na kutafuta kwake njia iliyonyoka
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Ngoja tukomee hapo. Biblia inasema, hebu malizia ule wa 10 wa 22, malizia wa 22 ili tuende vizuri hapo. Kwa maana gani?
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui zetu.
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme
Maana tulikuwa tumetangaza na kushuhudia hivi tukinenaje?
tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao
Mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema,
kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao.
lakini ghadhabu yake na uwezo wake uko juu ya wale wamwachao. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ezra akawa na bidii ya kumtafuta Bwana. Akasema alipofika kwenye mto wa Ahava, wakajua hapa tunafanyaje? Tunapataje njia ya kutunyokea? Yaani Mungu atutangulie huko tunakoenda. Mwambie jirani yako kuwa kuna upinzani. Mwambie kabisa kwamba huwa kuna upinzani. Hata kama hajasikia vizuri, mueleze mara ya pili, huwa kuna upinzani. Hata kwenye ndoa zetu kule kuna upinzani. Sawa ndugu zangu? Pamoja na kumuita majina yale mazuri, sijui hani, sijui epo, sijui embe, sijui una jicho kama la kuku, anataka kutaga mayai, lakini sikiliza, huwa kuna upinzani. Hata kwenye biashara yako kule unakofanya, yani chochote kipo kule, huwa kuna upinzani. Kwenye biashara huko unakofanyia, huwa kuna dada moja akaanza biashara. Alipoanza biashara wakamtia moyo kweli, ya gengeni tu, wakamtia moyo kweli, yani dada endelea, jikaze. Alipopeleka siku ya kwanza biashara akakosa wateja, akarudi na maharage na wali wake, akarudi nao nyumbani, wateja hamna. Wakamwambia endelea tena kesho. Ilipochanganya sana, akawa anapiga kilo 8 kwa siku na maharage. Yaani ile saa 6 tu zimeishaisha, anaongeza tena jioni kilo kadhaa. Upinzani ukainuka. Wakainuka wapinzani. Walipoinuka wapinzani, wakaenda kwa wale wanaofanya pa pa pu. Walipofika kule wakamwambia nakupa hii hirizi. Akapewa ile dada mwingine hirizi. Akaja akaichomeka kwenye mafiga yake yule anayepigia pale. Anataka kula naye amehangaika, amekuja, anakuja kupika hapo, anapika, amaliza maharage vizuri. Saa 5 tu maharage yamechacha yo. Saa 5 tu maharage yamechacha yo. Halafu ile anapopika wali wake umerogwa, wali umerogwa. Umerogwa wali, umeiva nusu. Yaani nusu umeiva, nusu huko hauja. Akiuchanganya unagoma. Wateja nani wale ulioiva ambao hujaiva? Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wateja wakawa wanahama, ikabidi sasa waende waombe Mungu, wamtafute Mungu kwa nguvu. Unajua kuna mambo mengine tu hadi ukiona hayajakaa vizuri, wewe usikimbiage kukasirika. Unajua wakati wengine wanakasirika. Wanaume wenzangu tupo, nguzo tupo. Yaani nguzo anaamua kukasirika tu na kumtangaza yule mwanaume, yaani huyu amebadilika kwa sababu ya hiki na hiki. Yaani tena alipoanza biashara ya machungwa ndio basi sasa naye amekuwa chungwa. Anataka kuzuia ile ndio biashara sawa. Sikiliza, lakini kumbe kuna mambo yamebadilika katika ulimwengu wa roho. Alishangaa alipoenda Wakaambiwa kwamba pale chini, pale chini kuna hirizi, nendeni mkafukue. Wakaambiwa na Bwana, nendeni pale chini. Walipoenda, walipofukua, wakakutana na bonge la hirizi. Alafu wakaling'oa lile hirizi wakalitupa. Walipolitupa wakaweka wali, wakaweka na maharage, mpaka jioni anafika, mpaka jioni wanaendelea. Kumbe kuna upinzani. Mwambie jirani yako kuna upinzani. Yesu asifiwe sana. Hapa Usukumani kuna dawa moja inaitwa Isarang'anya. Mnaikumbuka ndugu zangu? Wasukuma wenzangu tupo? Mama Mizari, unaifahamu Isarang'anya eti? Ah, uijui wewe? Yaani Isarang'anya hata kama mna ndoa imekaa vizuri, ikichomekwa, mti umekaa kabisa umeshatulia, ikichomekwa hivi Isarang'anya, ikichomekwa hivi, yaani kila mmoja anamuona mwenzake kama mbwa mwitu. Hata kama ulikuwa unamuona amesuka vizuri na kamsuko, unaona kama fisi anapita tu. Yaani wewe uko tayari kumwambia mbwa wewe. Yaani kwa nini? Kwa sababu umepanda kitu kinachoitwa isarang'anya. Sasa wanaita upinzani. Sasa Biblia inasema walipofika pale wakafunga ili Mungu awape njia ya kunyoka. Njia ya kunyoka. Maana yake kwamba mtu aende mbele halafu anyoshe. Ukitaka mambo yako yaende, Mungu ndiye anawanyoshaga wanaume wenye kiburi. Mungu ndiye ananyoshaga wanawake wenye kiburi. Mungu ndiye ananyosha watoto watukutu. Mungu ndiye ananyosha majirani watundu. Mungu ndiye ananyosha yaani yeye ndiye ananyosha. Mungu ananyosha hata watu wasiofaa kwenye maisha yako. Anawanyosha yeye, maana ametangulia mbele yake. Wakamwambia tupe njia ya kunyoka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Wakamwomba Mungu, wakamtafuta Mungu awape njia ya kunyoka. Mungu akusaidie ndugu yangu katika maisha yako, Mungu akupe njia ya kunyoka. Lakini alikuja njia ya kunyoka kwa sababu wewe unamwomba nani? Unamwomba Mungu aliye hai. Maombi ni muhimu sana kwenye maisha yako. Waebrania 12 mstari ule wa 14 tutafika hapo, alafu tutaomba Mungu. Tuombe Mungu. Muda wetu sio rafiki. Leo nilikuwa ni siku yetu, tunafurahia uzinduzi wetu, lakini tumeona tushirikishane na maneno haya. Mungu atubariki sana. Soma ule mstari. Soma ule mstari unasemaje? Soma ule mstari unasemaje? Soma mstari 12 mstari wa 14.
Waebrania 10. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Inasemaje? Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao asipokuwa nao.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana kuwa nao.
Twende, rudia, rudia vizuri.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
mtu atakayemwona Bwana
ambaye hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
asipokuwa nao. Mstari wa 15.
Komea tu. Yesu asifiwe sana. Hatuendi huko mbele kwa sababu tumefika mwisho wa ibada yetu. Namalizia. Anasema tafuta kwa bidii. Ngoja ni unajua kuna mengine yanamaliza tuna funguo zile ndogo ndogo, sawa? Yesu asifiwe sana. Kuna ufunguo ule mdogo, kuna ufunguo tu mwingine. Unajua ndugu zangu, mengine anamaliza na funguo zile zingine. Sasa mtu anang'ang'ana tu, anasomea tu mstari wa kwanza wa kuomba tu, wa kuomba tu. Hata pale kuna ufunguo mwingine wa upendo tu, upendo tu ki nafunguka. Sawa ndugu zangu? Kuna upendo mwingine wa amani tu, natafuta kuwa na amani na watu wote. Na kuna ufunguo mwingine wa utakatifu tu. Yesu asifiwe sana. Utakatifu tu. Kuna baba mmoja tulimshuhudia mnadani, akasema yaani nyinyi mnapoteza tu muda, niacheni nifanye biashara. Yaani mimi huwa naenda nyumbani, mke wangu yuko namwamini mno. Kwanza aliniombea asubuhi. Sawa ndugu zangu. Halafu pili, huwa ananihubiri. Sisi tulikuwa tunahubiri hiyo Jumapili, tunahubiri hiyo Jumapili. Watu unatakiwa umwamini Bwana Yesu, uachane. Akasema yaani nyinyi, mimi ni yani nina mhubiri mmoja kule nyumbani. Anaitwa mke wangu. Anasema na hata leo amenitunzia vifungu, atanihubiria. Sasa tujiulize hapa swali. Wangapi wanahubiria wake zao hata kwa siku au waume zao hata kwa siku? Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inafungua, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani kwenye moyo wako pia tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huo ni ufunguo.
Alafu na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa sisi kama watoto wa Mungu tunamtafuta Bwana, tunamwambia sasa tunafanyeje? Njia ya kunyoka, njia ya kunyoka ni hii hapa. Sasa unasemaje? Mungu anakuambia sasa unataka ukitumia hapa, tumia hiki. Ukikitumia hicho kitu mambo yanaenda. Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu amekupa njia ya kunyoka? Hata hapa anaambia kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na. Maana yake ni hii, tusipokuwa na amani na watu, tusipokuwa na utakatifu, hatuwezi tukamwona Mungu katika maisha yetu. Lakini Biblia inasema tumwombe Bwana atufungulie milango ya neema katika maisha yetu. Tuko nje ya muda, tusimame. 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 Mame. Alafu tumshukuru Mungu wetu wa mbinguni, tumwombe Mungu wetu wa mbinguni. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.